Rudi hapa jijini Nairobi ambapo baadhi ya viongozi wa kaunti ya Nairobi wakiongozwa na kiongozi wa wachache katika bunge la kaunti Anthony Kiragu sasa wanataka sheria zichukuliwe kwa haraka kwa mbunge wa Kipipiri Wanjiku Muhia kutokana na matamshi yake ya uchochezi kwa wakazi wasio wa eneo la Ol Kalou. Wakizungumza hapa Nairobi, Kiragu ametaja semi za mbunge huyo ni hatari na ikiwa afisi husika hazitachukua hatua huenda zikaleta matatizo, kwani amedai hata machafuko ya 2007 yalianza hivyo.
We are here to condemn the utterances of one member of parliament from Ol Kalou, Honorable Wanjiku Muhia, and I want to believe that she's not honorable because her actions are not honorable. Over the weekend, she mentioned a very sensitive matter and urged her constituents and the constituents of Ol Kalou to organize themselves in groups of 10 and to actually look for and identify anybody who does not belong to Ol Kalou, and make sure that by the time those people wake up, they are either in hospital or dead. We want to remind her and to remind all Kenyans that wars and deaths are not caused by those who light fires or those who block roads, but by those who, in their positions of authority or in their offices, are reckless in their words and actions. We want to urge the NCIC, the police, the DCI, and everybody to make sure that Wanjiku Muhia should be behind bars as we speak now.
Mataifa ya Afrika yametakiwa kuimarisha usimamizi